Neno moja limechezewa sana na linaonekana baya, lakini uhalisia ndio ukweli. Hivi do you know, mwanangu ulioko hapa unayenisikiliza na wewe unayetufuatilia live kule uliko, hivi unajua kama ukitaka hela ni lazima ujiuze? Unajua hilo? Kuna mtu anajiuliza, "Pastor, nijiuze?" Ndio. Wadada mlioko hapa lazima mjiuze mpate hela. Haleluya. Wababa lazima ujiuze upate hela. Wamama lazima ujiuze upate hela. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu wewe ni product. Wangapi wameenda sehemu kuomba kazi kwenye makampuni huko, si ndio? Ukasikia wanasema lete CV. Pastor, tafsiri yake nini? CV ni nini? Ni kujiuza. CV inakuelezea, yani kwenye CV unatueleza wewe ni nani, una nini, unajua nini, unajua nini, unajua nini. Ndio kujiuza. Wanaotaka kujiuza mkono hivi. Haleluya. Sasa tukisema kujiuza, akili ya kwanza unawaza wale madada wanakaaga barabarani na itikali wanaitwa wanajiuza. Kwa hiyo ukiambiwa ujiuze, picha inatoka kwenye matokeo ya kukupa hela inakupelekea kwenye wadada wanaokaga mtaani. Na siku hizi sio wadada, kuna wadada wanajiuza na kuna wakaka pia wanajiuza. So wale wamefunika kapu fulani la matokeo ya watu. Ukiwaambia jiuze, mtu anakuangalia jina namna, huyu ameokoka huyu, shindwa kwa jina la Yesu. Wewe kwenye hiyo kampuni haujapeleka product nyingine yoyote zaidi ya kwenda wewe kufanya kazi, kampuni ipate hela. So you are the product. Umejiuza, kampuni imekununua, yani wewe umenunuliwa. Kama mimi nimeajiriwa kwenye kampuni as a secretary, sijui HR, sijui manager, sijui nani, mimi nimejiuza kwenye hiyo kampuni. Najiuza mimi kwenye kampuni kwa kuwaonyesha CV au uwezo nilionao. Ndio maana CV yako itakuwa ina jina lako. Lazima utuambie umri, tunamnunua mtu ni kikongwe, ni kijana, ni mtoto. Umri uko pale, tuambie. Unakuja kujiuza kwetu, ulishawahi kujiuza kwingine? Nilijiuza miaka 3 kwenye kampuni fulani tukaachana. Nikajiuza kwenye kampuni fulani miaka 2 tukaachana, na sasa ndio ninakuja kujiuza kwenu. Baada ya yote umesubmit CV, wanataka physical wakuone unatokezea pale. Sikia leo tunaenda kwenye interview. Unaona zile interview ilikuwa ya TRA, waliokuwa wanaenda kujiuza TRA. Umeona namba ya watu waliotokezea pale, wameenda wamejikusanya, wametokezea, wanaenda kuonyesha product zilizoko ndani yao ili wapate hela. There is no way upate hela kwa maombi. Hapa tunakuja kumlilia Bwana, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakuomba Mungu, ninaomba hela, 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 hela. Umemaliza kufanya hayo maombi, swali la msingi, unayo product? Haleluya.